Kanuni nyingine ni kuishi maisha ya imani. Waebrania 10:38. Biblia inasema wenye haki wataishi kwa imani. Haleluya. Ukisoma ile Zaburi ya 125 nasema wamtumainiaye Bwana watakuwa kama mlima Sayuni, hawatatingishwa. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu amekuwa akinifundisha. Na unaona Yuda anaambia kanisa, jengeni imani yenu. Kuna vitu ambavyo hautapokea kinyume na imani yako. So ukitaka vitu vingi, vitu vikubwa vitapewa sawasawa na ile kiwango cha imani. Sio lazima uingie mahali pa kufanyia kazi imani, kuikuza, kuisababisha ikue. Na neno la Mungu ndio dawa ya imani. Haleluya, ndio chakula cha imani. Maana Biblia inasema kwamba imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. So katika wakati mgumu ambao tunakwenda kuingia, itagharimu imani. Angalia wale watu wa ukoma wanne kwenye Wafalme wa Pili 7. Mtu wa Mungu alikuwa ametamka akasema, kesho chakula kitaenda nusu ya bei. Mbeba silaha wa mfalme akasema, hata kama Mungu atafungua madirisha ya mbingu, kitu kama hicho hakiwezekani. Haleluya. Akamwambia, hey, itawezekana, lakini wewe hautakula. Utaona kwa macho, lakini hautakula. Maana wakati kama huu unahitaji watu wa imani. Watu wa imani pekee ndio watakula na kukunywa. Bwana sifiwe. Haleluya. Yaani kama kuna chakula kilikuwa kinapatikana soko, ilikuwa ni kinyesi cha punda. Hiyo ndio ilikuwa mchele ulikuwa unapatikana sokoni. Na kina mama walikuwa wanakula watoto. Na mtu wa Mungu anasema katika nyakati ngumu kama hii inakwenda kugharimu watu, iligharimu watu wanne wa ukoma ambao walisema hatufi hivi.
Usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Ninaposema maisha ya ibada, maombi yapo pale, kusoma neno iko hapo, kutoa sadaka, dhabihu, haleluya, kutumika iko hapo. Maisha ya ibada ndiyo yaliyojenga kina Ibrahim, maana hawa ni watu walijulikana na madhabahu. Walikuwa kila siku wanainua madhabahu na wanatoa dhabihu. Watu wa giza wanajua, haleluya, waganga na wachawi wanajua. Wanajua nguvu ya ibada ya sanamu. Lakini sisi ambao tunamtumikia Mungu wa kweli, maisha ya ibada imekuwa kama kitu cha kawaida. Kama kazini wewe unawahi, unaenda saa 1 uko posta saa 2, kanisani unakuja lisali moja tu kwa wiki. Bwana sifiwe. Kama shule zikiwa mnaenda shule wanafunzi hapa mnaenda saa 1, lakini wakati wa ibada unakuja saa ngapi? Yaani hatujachukulia mambo ya Mungu serious kwa kumaanisha. Haleluya. Wakati tutakapomaanisha, utaanza kujijengea nguvu za kiroho ambazo zitainua viwango vya kiroho katika maisha yako. Utakuwa moto wa kuwakia mbali, mtu ambaye utakwenda kufanikiwa kila mahali unaenda. Angalia wale vijana wa Ibrania, nawapenda wale vijana. Na wale walikuwa ni vijana chini ya miaka 30, lakini walikuwa wamekumbatia maisha ya ibada. Walikuwa hawako tayari kuenda kinyume na Mungu wao. Walikuwa wako tayari kufa moto kwa ajili ya Mungu wao. Walikuwa wako tayari kuhatarisha maisha. Waliuza nafsi zao kwa ajili ya ufalme. Ufalme ilikuwa ni kipaumbele. Sasa hivi biashara yako ndio kipaumbele, kazi ndio kipaumbele, vitu vya kwako ambavyo vinagusa maisha yako ndio kipaumbele. Na ndio unaona kwamba wakati tunapoingia mahali pagumu, wewe utahangaika, hamna kufanikiwa huko. Maana kitu ambacho kitatujenga katika sehemu ama katika nyakati ngumu ni maisha ya ibada. Bwana asifiwe sana.
Lazima tuanze kuinua viwango vya maombi. Hakuna vile ambavyo hawa jamaa wa kofia wanaamka saa 11 na wewe unaamka saa 1, alafu unataka kufanya biashara uwashinde. Bwana asifiwe sana. Wao tayari wameunganika na miungu yao, wamepata line za kufanya vitu vyao, na wewe bado unaamka hata hauna line na Mungu wako. Ni uamuzi wa kumaanisha. Maana watu ambao watafanikiwa hapa mbele ni watu ambao wako serious kwa mambo ya Mungu. Uchumi zitapigwa, changamoto za kiroho tumeziona, changamoto za kijamii zimeonekana. Nilisema hapa asubuhi, changamoto kama tano za kiroho ambazo zinatuonyesha tunaingia mahali hatari. Moja, changamoto ya kiroho moja ni kwamba maovu yatakithiri, tayari tunayaona. Mbili, upendo wa wengi utafifia, tumeiona. Imani ya wengi itaanguka, tumeona. Kikwazo kingine ni kwamba watu watakwazika kwa Mungu. Wewe unaangalia hawa watu wa dunia mbona wanafanikiwa na sisi angalia na wokovu wetu tungali hapa, unakwenda kukwazika na Mungu. You be offended in God. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutaibuka manabii na walimu wa uongo wengi ambao tumeiona, na hiyo ni kuonyesha kwamba mahali ambapo tunaingia sio salama. Haleluya. Na hizi kanuni za kiagano zitakusaidia kukuwekea ulinzi. Simama kwa miguu yako miwili. Nataka tumwambie Bwana hapa, kwa sababu ya muda. Niliwahi fundishwa na mwalimu wangu ambaye alinikuza kiroho, hauwezi kumaliza kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende mbele za Bwana, kila mmoja simama kwa miguu yako miwili. Nataka kwanza tumwambie Bwana atusamehe mahali ambapo hatujatii sauti yake, alafu atupe umakini. Unapokuja katika umakini, unakuja katika mabadiliko. When you come into your senses, you come into your changes.